PDS Zanzibar TV for community change.
Idara ya Utamaduni inalaani mambo yafuatayo. Kwanza, inalaani wale vijana wote ambao wameanzisha desturi ya kujipaka oil au wengine huita mubiri, halafu wakachukua mabodaboda yao au chombo chochote kingine kiwacho, iwe ni fuso, iwe ni gari lolote lile, na baadaye wakaingia mitaani kwenye shughuli za harusi. Tunafahamiana? Jambo hili tunalilaani kwa uzito wake, na tunawataka vijana wa namna hii waache mara moja mtindo huu. Si katika mila, si katika desturi, si katika maadili yetu. Na huu ndio mmoja kati ya sababu nzito sahihi za uporomoshaji wa maadili. Vijana namna hii, wakati mwingine nikwambieni washeha, hata kwa mfano kama unataka kuwakamata unashindwa kuwashika kwa sababu mili yao inafanya nini? Inateleza. Kwa hivyo kukimbia ni mara moja. Kwa hivyo hili jambo hili kwanza tunalaani idara ya utamaduni. Jambo la pili, idara inalaani vile vile utaratibu huu ulioko leo unaofanywa na baadhi ya wenye kumiliki mabaa na unaofanywa na baadhi ya wazee ama wazazi kuwaruhusu watoto wao ambao hawajafika umri wa miaka 18 kuingia katika maeneo hatarishi ya mabaa. Tunalaani vikali kabisa, na tunawataka wamiliki wahakikishe kwamba kama wanaendeleza biashara yao hii wasiruhusu mtoto ambaye hajafika umri wa miaka 18 kuingia katika eneo hilo. Nafikiri nimeeleweka. Lakini jambo la tatu, idara inatoa onyo kwa wenyeji wa visiwa hivi na wageni wanaoingia katika visiwa hivi kuvaa nguo ambazo hazimstiri vizuri kama utamaduni wetu unavyotaka, vile utamaduni wetu unavyoelekeza, ikawa wao wanavaa nguo ndivyo ndizo sizo. Tunatoa onyo na tunawaomba wenyeji kwanza jambo hili waache, ili wawe ni wigo mzuri, wawe ni wigo mwema kwa wageni wanapofanya nini, wanapoingia, kwa sababu siku zote mgeni anaangalia nani? Anamwangalia mwenyeji. Na leo kanafikiria hata sisi Waswahili tunasema kila siku kwamba mtoto hufuata kichogo, wengine wanasema kichogo, wengine wanasema kisogo cha nani? Mzazi wake. Kwa hivyo wenyeji siku zote ndio wanaoigwa, na lau wenyeji kama watakuwa ni mfano bora, na wageni watakapokuja nao watakuwa ni mfano bora. Kwa hivyo mambo haya tunaonya, lakini vile vile kwa namna nyingine tunalaani.
PDS Zanzibar TV for community change.